Nashukuru sana kwa uongozi wako pia kwenye swala la nishati safi ya kupikia kama mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya nishati safi na salama. Umeongoza takriban vikao vinne ambapo mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wako. Umeongoza mchakato wa kutengeneza dira na mpango mkakati chini tukiwaelekeza makatibu wakuu na timu ya wataalamu. Kazi hiyo imefanyika kwa umahiri na ubora wa hali ya juu chini ya uongozi wako. Na kama unavyojua, na nipende tu watangazie kwamba mwezi Julai basi tutazindua dira ile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ya kawaida Wizara ya Nishati kihistoria imekuwa haihusishwi na kupika. Lakini katika nchi yetu nishati inayotumika kwa wingi zaidi ni nishati ya tungomotaka. Mahala ambapo nishati inatumika kwa wingi zaidi sio viwandani, sio kwenye usafirishaji, ni majumbani. Na kule majumbani nishati inatumika kwa wingi zaidi sio kwenye mafriji wala AC wala mashine za kufua, ni kwenye kupika. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa Wizara ya Nishati isipojihusisha na aina na ubora na upatikanaji wa nishati ya kupikia inakuwa haijafanya kazi yake. Ndio maana unaona REA tumeiongezea majukumu sasa na kuipa kazi hiyo.
Nukta TV.